Bana, for the first time Dogo Janja ameshare muonekano wa mtoto wake, na ni kitu ambacho watu wengi wamekifurahia kuona Dogo Janja sasa hivi amepata mtoto, na kwa mara ya kwanza kabisa amemposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, amemposti akiwa na mama yake pia. What a fun moments. Na kwa upande wa Dogo Janja imekuwa tofauti sana. Yeye ameanza kushare moments since mke wake akiwa na mimba mpaka leo hii amekuja kujifungua na kuposti kupitia kurasa wake wa Instagram na kuandika maneno mazuri na matamu sana kwa mke wake, na nimeona mastaa wengi wamekuja kumpongeza Dogo Janja kwa kuongeza mtu mwingine kwenye familia yake. So ni picha fulani vikali sana, na mtoto wake ameonekana kwa nyuma hivi. I think anasubiria akue kidogo ndo sura yake ianze kuonekana. Ni kama alivyofanya Nandy na Billnass, mtoto alivyotimiza mwaka mmoja ndo alikuja kumuonesha kwenye mitandao ya kijamii kwa kuonesha muonekano wake. Lakini pia kuna Jokate mpaka leo hii hajaonesha muonekano wa sura wa mtoto wake. Yeye anaonesha tu upande wa nyuma, na ndivyo hivyo ambavyo tunatambua. Lakini kwa Dogo Janja pia na yeye ameamua kufanya hivyo. Huyo mtoto unavyomuona, lakini anaonekana na kirangi fulani hivi cheupe. Sisi wananzengo tumeanza kuliona shavu kwa mbali, anaonekana na rangi nyeupe. I don't know kachukua kwa nani, labda atakuwa kachukua kwa mama yake. Tunafahamu Dogo Janja pia na rangi ya maji ya kunde fulani hivi. Sasa nataka nianze kukuonesha tu moment ya mimba, ujauzito alivyokuwa Dogo Janja na uposti kupitia kurasa yake Instagram. And of course alianza kuposti hii picha, ilikuwa ni Novemba 18 mwaka wa 2023, na aliandika alhamdulillah, my lovely little champ has arrived. Na alikuwa anamaanisha kwamba huyo mtoto anakuja, na ni kitu ambacho watu wengi pia walikifurahia kuona Dogo Janja anataka kuongeza mtoto mwingine, eti mtoto ni mtu mwingine kwenye familia, kwa sababu huyu ndiye atakuwa mtoto wa kwanza kwa Dogo Janja, anamfungulia of course ulimwengu wa kupata watoto. So aliandika hivyo, niliona mastaa kadhaa walikuja kumpongeza kwa kutaka kuongeza listi ya mtu mwingine kwenye familia, na nitakuja kusomea hizo comment. Lakini ukiachana na hiyo hapo, alikuja kumposti tena siku 4 zilizopita, ilikuwa ni birthday ya mke wake, na hapa alikuwa kashajifungua tayari huyo mtoto. Aliandika, happy birthday to you kipenzi cha moyo wangu, umebadilisha kila kitu kwenye maisha yangu, umenipa heshima ya kuwa baba. Kuna vitu sio rahisi, lakini umenijengea heshima, confidence, akili yangu umebadilisha upendo wako ndani ya familia na hata nje ya familia. Kwa marafiki zangu umekuwa mtu mwema sana, umekuwa mtu wa kushika mkono kila mtu kwa uwezapo. Naomba tu katika siku yako ya leo ufahamu kwamba umenipa kitu ambacho hela haiwezi kununua. Junior ndo mtoto wake anamuita hivyo. Naomba ukuwe na siku murua, si ndio? So ni siku ambayo alimuish, hopefully ilikuwa ni siku ya birthday yake na alipendeza sana kwenye huu muonekano. Lakini siku hiyo hiyo alikuja kuposti picha nyingine ambayo ilikuwa inaonyesha wakiwa kwa pamoja, na ni picha kali sana ambayo ina quality poa, na aliandika, mama Junior wangu, kwa sababu wewe ni zawadi katika maisha yangu, katika siku yako ya kuzaliwa ninakupa zawadi yangu ya upendo. I don't know ni zawadi gani ambayo alimpatia zaidi ya hiyo ya upendo, yani zawadi nyingine ambayo naimaanisha. Sasa ukiachana na hizo picha ambazo ameposti, yani moment nyingi sana ambazo Dogo Janja alizishare mpaka amekuja kutupostia picha mtoto wake. So leo ndo amekuja kuposti akaandika, ukiniona niko serious na michongo yangu, jua majukumu yameongezeka. Thank you Queen Lina and Junior, nyie ndio power bank yangu, kila nikisizi munaniamsha. Na alishare hizi picha nne ambazo zinamuonesha akiwa kwenye mtoto akiwa kwenye kibegi, akiwa amemshikilia mwenyewe, lakini pia akiwa ameshikwa na mtoto, na picha ikiambatanishwa na mama mwenyewe akiwa hapo, si ndio? So Dogo Janja ameamua kuiweka familia yake kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, yani ameamua kushare moments zote since mtoto wake yupo tumboni kwa mama yake, yani since Queen Lina ana mtoto ana ujauzito mpaka sasa hivi, na moment ambavyo ilikuwa kwenye birthday yake, na sasa hivi pia alivyo mposti mtoto akiwa kwenye huo muonekano ambao tumeuona hapo. So baada ya kuiposti hii picha, nimeona comment za master wengi sana ambao wamekuja kumpongeza Dogo Janja kwa kupata mtoto na kumposti kwenye mitandao yake Kijamii, lakini pia siku ya birthday yake kuna mastaa ambao walikuja kucomment na siku ambayo aliposti ule ujauzito wa mke wake Queen Lina. Sasa ukipita kwenye sehemu ya comments utaona kuna mastaa wengi sana ambao wamekuja kucomment, marafiki zake wa karibu kabisa. Nimeona Shilole kaandika, of course Nifa ndo ameanza comment, kaandika kama wazungu mablack, aliandika hivyo. Shilole kaandika safi, hongereni sana. Millard Ayo kaandika oi, mshikaji wake wa Chuga, si ndio? Kusa kaandika family. Nani Rosary kaandika, kaweka vimoji vya makopakopa vingi sana. Huyu mwingine akaja kuandika Dogo Janja unapenda wanawake wakubwa, kwani unakosa size yako kutokana na mwili wake namna ambavyo upo, ndio maana aliandika hivyo. Wow, mashallah, Allah a bless new baby brother Ngarenaro Republic, umetuletea jembe maanti, tumefurahi kinoma noma, nice family brother. Huyu mwingine akaandika nice family brother, hongereni sana. Huyu mwingine akaandika akaweka kimoji cha makopa kopa, wengi wameweka vimoji vya makopa kopa, wengine akaandika tukuze sasa. Nimeona comment za watu wengi sana, yani ni za kumpongeza Dogo Janja kwa hiki kitu ambacho amekipata na kwa hiki kitu ambacho amekiposti. Sasa ukiachana na hizo comment, ni ile siku ambayo aliposti birthday ya mtoto wake, ya mke wake, ni siku 4 zilizopita. Niliona watu wengi wamekuja comment wakimuwish birthday mke wake. Nimeona Beka Flavour yeye aliandika of course happy birthday to Shem lake, mzee wangu unamiliki mtu na nusu. Anaonekana huyu Queen Lina waga anamzingatia sana, yani na anawazingatia marafiki wa Dogo Janja, ana upendo mkubwa sana, si ndio? Niliona Queen Lina akaandika awe baba Junior wangu mimi nakupenda sana, akaandika happy birthday, happy birthday once again shemeji yangu, nilijua tu Janjaro atoi hata mia. Yani kwenye hiyo siku ambayo alikuwa anasherehekea birthday ya mke wake, watu walitaka atoe pesa, atoe mtonyo kwa ajili ya kumpatia mke wake. Nafahamu chuga fulani hivi ugumu wa Dogo Janja anashindwa kutoa pesa, lakini Dogo Janja bwana ana pesa na hopefully alimpatia zawadi tofauti tofauti huyo mke wake Queen Lina. Lakini pia siku ambayo aliposti ujauzito niliona comment nyingi. Mange Kimambi aliandika ila kwenye app niliwapostia hii mimba siku ile ile mimba ilipoingia. Madia akaja kumjibu da. Jux kaandika hongereni kaka. DJ LB kaandika Charlie wangu hongera man, safi sana. Mwingine Madiari kaandika hongera, of course Nandi kaandika hongera. Mwingine Bidazen kaandika congratulations sana kwenu. Billnass kaandika congrats Abdul na Shem, Mungu awasimamie. Rayvanny kaandika yes King. Lina kaweka vimoji vya moto. Millard Ayo kaandika yes sir, hongereni sana. Frida Amani kaandika yes, hongereni sana. Salmin Swags wakina Malkia Karen, Mimi Mars, Juma Kini kaandika Janjaro, wengi sana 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 sana, yani ni wengi ambao walikuja comment hizo comment za kumpongeza Dogo Janja kwa huo ujauzito ambao aliuposti, na leo ndo amekuja kutuonesha huyo mtoto. Comment yako ni nini kuhusiana na huo muonekano mtoto wa Dogo Janja na picha ambazo ameziposti? Let me know on comment section uweze kuniandikia. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.